Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Haleluya.
Haleluya,
Haleluya.
Haleluya,
Haleluya.
haleluya,
Haleluya.
haleluya, haleluya, haleluya,
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
haleluya,
Haleluya.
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 Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Na huu ndio ushuhuda wake Yohane, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri, wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, nini basi? Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani tuwape majibu wale waliotupeleka? Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, nyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii? Yohani akawajibu akisema, mimi nabatiza na maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohani akibatiza. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu wapendwa, Daima.
Daima. Mapendo.
Kama tulivyoanza mwanzo wa ibada hii, leo tunaadhimisha Jumapili ya tatu ya Majilio, na kanisa linaitambua kama Jumapili ya furaha. Na sababu za furaha hiyo ni kwamba Bwana yu karibu. Krismasi imekaribia, kuzaliwa kwa Yesu kumekaribia. Na kwa hiyo ni Jumapili ya furaha na matumaini makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tulivyosikia tokea mwanzo, Kwenye nia za kanisa mahalia, tunamshukuru Mungu kwa kuturudisha salama chuoni. Wale tuliokuwa hapa mwaka jana, tumeenda field, tumeenda tulikokwenda, tumeenda likizo, na sasa Mungu ameturudisha tena salama. Naomba tumpigie Mungu makofi. Unajua ni kwa msaada wa Mungu. Hapakuwa na garantii wewe kurudi hapa. Ungeweza gari ikapata ajali au ukafia huko huko kijijini kwenu, lakini Mungu amependa urudi tena, kwa sababu Mungu ana mpango na maisha yako. Pili, kama tulivyoambiwa, tunawakaribisha mwaka wa kwanza, na wenyewe Mungu amependa wachaguliwe waje chuo hiki, tushirikiane katika yale ambayo Mungu anayapenda tuyafanye kwa pamoja. Mwaka wa kwanza, karibuni sana na Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi. Basi baada ya makaribisho hayo na shukrani hizo kwa Mungu, Mungu huyu anawapenda vijana na hasa vijana wa NIT. Anawapenda kwa sababu lengo lake Mungu ni awaone mnafurahi, na ndio maana tumesikia hata somo la pili linasema furahini tena furahini katika Bwana. Mungu anapenda kuwaona ninyi mkiwa na furaha. Mungu anapenda kuwaona ninyi mkifanikiwa. Mungu anawapenda ninyi, ni watu wa thamani mbele za Mungu. Hiyo uijue kabisa kwamba wewe kijana uliyeko hapa ni wa thamani kubwa mbele za macho ya Mungu, na ndiyo maana amekuumba kwa umbo ulilonalo, ndiyo maana amekupa akili ulizonazo, ndiyo maana amekupa umri ulionao, ndiyo maana amekupa wazazi ulionao, marafiki ulionao. Uwatumie vizuri kwa sifa na utukufu wa Mungu. Mungu atukuzwe, na zaidi ya Mungu kutukuzwa, wewe upate kuwa mtakatifu. Hapo vipi? Mnafanya hivyo basi? Mnatumia akili zenu kwa sifa na utukufu wa Mungu? Wanangu, mnatumia akili zenu kwa sifa na utukufu wa Mungu? Semeni basi ndio. Ndio. Waongo. Nasema uongo mchana kweupe, eh? Pili, mtumie vipaji mlivyo navyo. Kila mmoja kile ambacho Mungu amekujalia. Hakuna asiyekuwa na kipaji hapa, hayupo. Na ndiyo maana Mungu amekufikisha umri uliofika sasa hivi, kwa sababu Mungu bado ana matumaini kwamba kuna jambo ambalo unaweza ukafanya kwa sifa na utukufu wake na watu wakamtukuza Mungu. Je, wanangu, mnatumia vipaji vyenu kwa sifa na utukufu wa Mungu? Linabakia kitendawili eti. Je, wanangu, mnatumia vipaji vyenu kwa sifa na utukufu wa Shetani? Semeni ndio. Ah, wewe najua wewe. Hey. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi. Tumekutana tumuombe Mungu atusaidie tuweze kutumia yale yote aliyotujalia, mapaji yote, akili, nguvu, umri, uzuri, vyote uvitumie kwa sifa na utukufu wa Mungu. Kama hujaanza kuvitumia mwanangu, basi sasa kwenye ibada hii ya kufungua mwaka, kwenye hii ibada ya kumalizia mwaka, kwenye ibada hii ya kurudi tena shuleni na kuanza mwaka mpya wa masomo, muombe Mungu akusaidie, akufunulie. Kwanza kabisa ujue vipaji vyako, pili uweze kuvitumia kwa sifa na utukufu wa Mungu, ili wewe mwenyewe uweze kubarikiwa, uweze kufurahi, na mwisho wa yote uweze kufika kule mbinguni. La pili, kutokana na maandiko ya masomo ya leo, katika maandiko ya masomo ya leo Tunaalikwa vijana kumuomba Mungu atusaidie tujue miito yetu. Eti kina dada mnasemaje? Uzuri wa mwanamke ni utakatifu. Nimekosea jamani? Uzuri wa mwanaume ni utakatifu. Mwanaume ambaye sio mtakatifu anafaa kwa kitu gani? Kwa kukupiga. Sasa mwanaume ambaye sio mtakatifu ndio anakupiga kila siku, ndiye anakutusi, ndiye anakusimanga. Sasa huyo ni mwanaume kweli huyo naye? Hamna. Mwanamke ambaye sijui ndio utakatifu wake hamna lolote, ndiye atakaa anakusumbua, anakuchemshia maji ya moto, anakumwagia maji ya moto. Ai, jamani. Uzuri wa mwanamke, uzuri wa mwanaume ni utakatifu. Mwanaume anaweza akatumia wanaume wake kuwa mtakatifu. Huyo ni mwanaume wa kuoa. Ukipata huyo ndugu yangu, mfukizie na ubani kabisa, mwambie mume wangu, sio ukaona mahali pengine, mimi tu huyu huyu basi. Mwanaume ukipata mwanamke ambaye ni mtakatifu na kwambia weka kigoda, kaa hapo hapo usichomoke. Wewe katafute kwingine uone. Utaishia huko. Kwa hiyo utakatifu, utakatifu. Huo ndio wito wa kila mmoja wetu. Sasa huu wito kama nilivyosema ni wito ambao kila mmoja anaitwa, kila mmoja anaalikwa. Sasa pale kuna namna ya kuishi. Sasa hapo ndio kumuomba Mungu akupe ujue karama yako katika kuishi. Nitaishije huu ujana wangu ili niweze kupata utakatifu? Nitaishije huu uinjinia wangu niweze kuwa mtakatifu? Hapo sasa ndio maana leo hii tunasikia hawa wenzetu wawili kwenye masomo. Isaya yeye anajua wito wake na anausema wito wake. Sasa namuomba na wewe mwana chuo wa hapa, omba Mungu akusaidie kwa kipindi hiki ambacho uko hapa chuoni. Wito wako umeshajua ni utakatifu, lakini Mungu amekuita sasa hivi uwe hapa chuoni. Utafanyaje katika kupata huo utakatifu? Isaya mnamsikia anavyosema, yeye anasema, anatambua kabisa, anakuja kwa watu wa Mungu anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana ameniita, Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa hiyo yeye anatambua kabisa kwamba wito wake Mungu amempaka mafuta. Hivi nyinyi ameshapaka mafuta? Eh? Wengine hawana uhakika jamani. Wanangu, mlipakwa mafuta siku ya ubatizo. Si ndio jamani? Na wale wengine mliopata kipaimara, mlipakwa tena mafuta siku ya kipaimara, si ndio? Kwa hiyo na ninyi mnaweza mkasema Bwana amekupaka mafuta. Hili la pili sasa ni wasiwasi. Wahubiri wanyenyekevu. Hapo kila mtu anajua. Hivi maisha yako kweli ni mahubiri? Kwa sababu tuseme tu kwamba mahubiri ni ile kuzungumza, kukaa kama inavyokaa. Mimi naweza kaa napiga mbwembwe hapa, lakini mimi mzambi mkubwa wala hamna lolote. Unasema kapanza kaka kanaongea lakini maisha yake. Mungu tu ndiye anajua na Yesu na Maria. Unaona sasa? Lakini kuna watu ambao hautamwona amesimama hapa hata siku moja. Lakini unaona watu wanamwadmire, akipita wanasema kwa kweli yule kijana yule. Hata kama ni mabinti wanakaa sema kwa kweli bwana ukimpata yule aisee. Yule kijana apatikane kwa kweli. Ile ni mali bwana, ni gold ile. Yaani yule apatikane. Mabinti na hivyo hivyo. Kuna mabinti ambao vijana wanakaa wanakwambia wanakaa hapo wanashauriana sema bana, hii nani anachukua ile kitu? Hai. Ile kitu bana ile. Mwisho kazi ile bana. Ile. Hai. Mwanaume anayemchukua yule kwa kweli ni mwanaume. Unaona eh? Kwamba umeshaona kuna kitu. Ila kuna mwingine anamwangalia sasa yule. Naona sio naona tu unachukua mtu wa watu. Nyamaza. Wanajua. Yule ni mlevi, ni mgomvi, basi ni hivyo mshirikina, ni mbabaishaji. Mwaka jana alikuwa amechukuliwa na X, mwaka amechukuliwa na Z, na mwaka ule amechukuliwa na D na W na Z na Q. Sema wewe ukichukua naye tu umechukua tu kwa vile umekosa basi. Wewe nenda. Unaona?
Watu tunaanza kuambiana ujinga, sijui ni ujinga, sijui ni ukweli, mimi sijui. Lakini tunaambiana chuoni hivyo. Tulikuwa hivyo, mimi nilisoma chuoni jamani, mimi sikuanzia sikusoma seminari. Sio huko vyuoni huko mabwenini huko nakwambia tunapanda ambiana wanaume, tunawasema nyinyi wasichana nyinyi. Oh. Wewe jifanye mrahisi uone. Wakikaa kule wanaanza kuambia na huyu mama huruma huyu. Achana naye. Unaona wanaume hawa hawa. Na akija pale hii buruza buruza, lakini akienda kukaa kule nje kwa yenyewe sasa. Haya pale unasema na kitu pale hakuna. Unaona? Kwa hiyo wanangu, utakatifu ukijua umepakwa mafuta, ukasimamia kipaji alichokupa Mungu, na kuambia hata watu watasimama sema yule kwa kweli kuwa na kaka kama yule ni kaka kweli, kuwa na dada kama yule na tumbo lililomzaa limebarikiwa. Unaona? Sasa unapojichanganya wanaanza kusema huko. Kweli si kweli jamani? Kweli si kweli? Bwana waomba mtambue hilo, mmepakwa mafuta. Sasa huyu mwenzetu anasema yeye ametambua amepakwa mafuta kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana. Sasa ndugu zangu, ni kweli katika maisha wengi tumetekwa, wengi tumeumizwa, wengi tumejeruhiwa. Tunahitaji watu wa kutuganga, tunahitaji watu wa kututibu, tunahitaji watu wa kutuelewa, tunahitaji watu wa kutuelekeza. Wewe na mimi tuko hapa chuoni, huo ndio wito wetu. Sisemi tu kwamba uangalie tu ni nani Mkatoliki mwenzangu ndio huyo eti ndio unamganga huyo. Kuna na wale watoto wa Mungu walioko nje ya kundi hili ambao wanahitaji mtu wa kuwaganga, wanahitaji mtu wa kuwashauri, wanahitaji mtu wa kuwatuliza, wanahitaji mtu wa kuwaelewa. Kwa hiyo usikae tu kutafuta Mkatoliki mwenzako, hapana. Kuganga au umebatizwa kwa ajili ya mataifa. Kijana yeyote ambaye Mungu amemleta hapa, amemleta mikononi mwako. Wewe ndio wa kumhubiria habari njema. Wewe ndio wa kumleta kanisani. Kweli si kweli? Kuna wengine tunalala nao vyumba vimoja au humo humo, unamjua kabisa mwingine ni Mkatoliki kabisa, lakini wewe umeamka umekuja huku wala umleti. Sasa mwanangu, ni sawa umekuja, lakini tunakuomba pia umlete na yule mwingine. Wakatoliki tulioko hapa chuoni sio hawa tu. Kweli si kweli? Wako wengi na wanahitaji mtu ambaye alijua wito wake na kuwatafuta na kuwaleta katika zizi. Hiyo ninaiachia hapa. Ndio maana basi kama mkijua wito wenu na mkafanya hivyo, kwenye somo la Injili tunamsikia naye Yohana anafahamu wito wake, na anapofahamu wito wake anaufahamu na anaupokea kwa unyenyekevu mkubwa. Anasema waziwazi kwamba mimi sio Kristo, mimi sio Yesu, mimi sio Masiha, mimi sio nabii, mimi sio Eliya, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Kwa nakuomba mwanangu, unapofungua mwaka huu wa masomo, Mungu akupe hiyo neema ya kujua kwamba wewe ni sauti ya Mungu iliyayo nyikani. Hapa hapa tuna wanafunzi sijui karibia elfu ngapi? Tuko karibia elfu ngapi jamani? Karibia 10 na, si ndio? Huo ndio msitu ulioingia mwanangu, ni nyikani. Unatakiwa uende na hii sauti ya Yohane Mbatizaji, ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Mpeleke habari hii kwa watu wa mataifa, kwa watu wa imani yetu, kwa watu wasiokuwa wa imani yetu, kwa mwanadamu yeyote anayeteseka, anayehitaji kupata kitulizo, anayehitaji kupata furaha. Mpelekeeni hii habari njema. Hii habari njema ni habari ya wokovu, ni habari inayoleta furaha. Wapelekeni Kristo.
Msiwapelekee hizi mbwembwe nyingine, kwa sababu kama mtamuelewa Kristo, narudi kwenye somo la pili namalizia hapo. Kama mtamuelewa Kristo na ukawapelekea Kristo na wakampokea Kristo, watakuwa na sababu ya kufurahi. Vijana wengi tumekuwa tunafurahia mambo ambayo hayadumu. Kweli si kweli? Unajua kwa vile vijana nao, unajua nyinyi vijana nyinyi siku moja mtazeeka kama mimi. Au mnafikiria mtabakia kuwa vijana? Ujana nao huu unaufurahia sana, unafikiria kama ndio kila kitu. Yaani unafikiria ndio ulimwenguni ni kila kitu. Ujana huu nao unapita wanangu. Huwezi kuamini. Na mimi nilikuwa kijana. Nishaambia tena kipindi kingine kile. Huwezi kuamini kwamba nilikuwa na nywele. Yaani sijaona kijana mwenye nywele zilizokuwa nzuri kama za baba, hamna. Hapa mnazo za kweli, mzarau za kweli, kila mtu ana za kwake. Lakini nilikuwa na nywele bana. Nikikuletea picha yangu hapo, yaani wasichana wote wakasema, umeamua padri. Padri umeamuaje kuwa padri? Kwa nini umeamua kuwa padri? Yaani nilikuwa nina nywele nzuri, dimples, na kwa kweli kidogo, siku hizi wapi? Uzee umenigonga kwisha. Unaona? Kwa hiyo wanangu, nywele zenyewe hata sijui zinanyonyokaga wakati gani, sijui ni usiku au mchana. Mimi nashangaa zinaisha tu. Kipara kinamea, sijui kinachomoza kutoka wapi. Kwa hiyo wanangu, nachotaka kuwaambia, huu ujana unapita. Kwa hiyo usije ukaukalia ukasahau kwamba kuna kutafuta utakatifu, ukasahau kwamba kuna Mungu. Utashangaa ujana utakapokwisha na uliweka mategemeo yako yote pale, ukashangaza kila mtu unakutana naye jana anakuambia shikamoo. Sasa shikamoo. Ulikuwa umezoea kuambia habari gani? Sasa unakuta kila unakutana naye shikamoo, shikamoo. Nasema hizi shikamoo wananikejeli, wananiheshimu, wananiogopa. Hamna, umezeeka, umezeeka. Wewe sio kijana tena. Ndio maana nakwambia habari gani? Kwa hiyo wanangu, ujana unapita. Mbwembwe nyingi za ujana hizi unafanya kile unafanya vitu vingi unaona vinakupa amani, vinakupa furaha, lakini furaha ya muda. Furaha ya kweli na furaha ya kudumu na ambayo itawafanya kweli kweli mfurahie maisha yenu, yawe ya ujana, yawe ya uzee, yawe ya degree, yawe ya diploma, yawe ya PhD, yawe ya uongozi mkubwa kabisa katika nchi au uongozi wa sehemu yoyote ile. Ni wewe kumpata Kristo. Kristo kukaa ndani ya maisha yako, utashangaa, utafurahia mambo mengi. Ndio maana somo la pili limesema vizuri kabisa kwamba furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu, furaha ya kweli, amani ya kweli, mafanikio ya kweli yanapatikana katika Kristo, yanapatikana katika Mungu. Mnaweza mkasema ni kwa vile nimezeeka, nimeyaona, yaani nimepitia ujana huu, lakini nimegundua kwamba kumbe hakuna kitu. Nimepitia maisha ya starehe, nyinyi msione hivi, nimepitia pitia huko kwenye mastarehe huko, nimepitia pitia huko, nimetembea tembea, lakini nimekuja kuona kumbe ni yale yale. Nimekaa sijui Marekani, nimekaa sijui Ujerumani, sijui Australia, sijui Spain, sijui Nairobi Kenya, Kongo, Zimbabwe. Lakini mbona naona ni yale yale tu, hamna. Sasa ninatofautiana na nini? Si niko hapa sasa hivi, niko hapa Mabibo hapa Matopeni hapa. Napiga tope huko parokia kuishi. Yale yote yangekuwa ningesema ndio basi sasa nimefika Marekani ndio dunia imeishia hapo. Je, iliishia hapo? Si nimerudi hapa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo wanangu, napowaambia furaha ya kweli, amani ya kweli, mafanikio ya kweli yanapatikana katika Kristo. Mpendeni Kristo, tumikieni Kristo, mkaribisheni Kristo katika maisha yenu, na mengine yote mtapewa kwa ziada. Tumsifu Yesu Kristo.
Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Basi wapendwa katika Kristu, tumekusanyika Jumapili hii tunayoambiwa ni Jumapili ya furaha. Tumtolee Mungu maombi yetu.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunaliombea kanisa lako takatifu duniani kote, pamoja na Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri, watawa wa kike na wa kiume, na wote wenye wajibu mbalimbali katika kanisa. Wajalie neema na baraka katika utume wao sawasawa na mapenzi yako. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tunaiombea nchi yetu ya Tanzania amani, upendo na mshikamano, pamoja na viongozi wote. Wajalie hekima na busara ili waweze kuwaongoza watu wote waishi kulingana na sheria zako za mbinguni. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Kwa namna ya pekee tunapenda kukushukuru Ee Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, mtakatifu wa mambo yaliyoshindikana. Kwa maombezi na fadhila zake alizotujalia katika novena yetu ya siku 9. Ee Mtakatifu Rita, tunakuomba uzidi kutuombea kwa Mungu na kwa mchumba wako Yesu Kristu, tujaliwe kila tulichokiomba katika novena yetu. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza, kwa pamoja tunaombea nguvu ya Roho Mtakatifu na roho wa hofu ya Mungu ndani yao, ili wadumu katika sala na sadaka kwa muda wote watakaokuwa mahali hapa. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tunajiombea sisi vijana wako tulioko mbele zako, tukitazamia huruma yako kwa moyo wa unyenyekevu na msamaha. Tunakuomba utusamehe makosa yetu yote, na katika kiti chako cha enzi utukumbuke sisi vijana wako, na utujalie neema ya kuacha dhambi ili tuzidi kutumika katika kanisa lako takatifu. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Ee Mwenyezi Mungu uliye mkuu wa yote, tunakiombea chama chetu cha kitume TMCS tawi la NIT, uzidi kukiimarisha katika kutangaza neno lako ndani na nje ya chuo. Ee Bwana, tunakuomba.
Twakuomba utusikie.
Ee Mwenyezi Mungu, tunaombea ndugu zetu yatima, wajane, wazee, vikongwe na wote waliokata tamaa katika maisha. Wewe uliye baba wa yatima, mume wa wajane na mfariji wa wanyonge na waliokata tamaa, tunakuomba uwakumbuke ndugu zetu hawa popote pale walipo, uwape nguvu na matumaini ya kwamba wajue ya kwamba wewe uko pamoja nao ili waweze kupata nafuu ya maisha yao hapa duniani. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Kwa namna ya pekee tunawakumbuka ndugu zetu marehemu walioaga dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wajalie neema ya kukutana na wewe uso kwa uso pamoja na watakatifu wako wakusifu na kukutukuza wewe Mkuu. Raha ya milele uwape e Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Marehemu wote wapumzike kwa amani.
Amen.
Raha ya milele uwape e Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Marehemu wote wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Marehemu wote wapumzike kwa amani. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mwenyezi Mungu, haya ndiyo maombi yetu, wayajua haya tuliyoyasema na yaliyobakia mioyoni mwetu. Tunakuomba utujalie haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani amenijalia mema yasiyo na idadi. Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani amenijalia mema yasiyo na idadi. Ninayo afya ya mwili na roho, zawadi hii yatoka kwa Mungu. Kwa nini nisinyanyuke nikamshukuru Mungu? Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani amenijalia mema yasiyo na idadi. Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani amenijalia mema yasiyo na idadi. Teremka toka mawinguni, teremka toka mawinguni mpaka duniani. Teremka Bwana, teremka, teremka toka mawinguni, teremka toka mawinguni mpaka duniani. Tazama wanadamu, tazama wanavyokuimbia kwa furaha kwa ajili ya utukufu wako. Tazama wanadamu, tazama wanavyokuimbia kwa furaha kwa ajili ya utukufu wako.
Bwana Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba tukutolee daima sadaka ya ibada yetu. Sadaka hii itimize mipango ya fumbo takatifu na kutuletea kweli wokovu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Nawe
Inueni mioyo.
tumeinua kwa Bwana,
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndani yake ulipenda kukamilisha vitu vyote, ukatujalia sisi sote kushiriki utajiri wake. Ingawa yeye alikuwa Mungu, alijishusha mwenyewe, akaleta amani duniani kwa damu yake msalabani.
Kwa sababu hiyo ametukuzwa zaidi ya vitu vyote, akawapatia wokovu wa milele wote wanaomsadiki na kumfuata. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akakitwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, natangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutukuza. Tunakuomba kwa unyenyekevu, Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na Na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwa'ichi na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amen.
Baba yetu
Uliye mbinguni,
Jina lako
litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utujalie utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wake
na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani. Ndugu zangu, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Kama vile mwenye kiu anatamani maji, roho yangu yatamani kuishi na Yesu milele. Kama vile mwenye kiu anatamani maji, roho yangu yatamani kuishi na Yesu milele. Mwili wake ni chakula, ni chakula cha uzima. Kama vile mwenye kiu anatamani maji, roho yangu yatamani kuishi na Yesu milele. Kama vile mwenye kiu anatamani maji, roho yangu yatamani kuishi na Yesu milele. Damu yake ni kinywaji, ni kinywaji cha uzima. Kama vile mwenye kiu anatamani maji, roho yangu yatamani kuishi na Yesu milele. Kitambo kidogo nilikuomba nikimsihi Bwana ashuke kwangu anitazame, angalie shida zangu. Amenisikia, ameniinua, amenisikia, amejibu maombi yangu. Amenisikia, ameniinua, amenisikia, amejibu maombi yangu. Ewe Mungu wangu, nakushukuru kwa moyo Bwana. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa moyo Mungu. Maishani mwangu, nakushukuru kwa moyo Yesu. Utumishi wako, nakushukuru kwa moyo. Asante.
Nilikulilia Mwenyezi Mungu wangu, ukaenda kuniponya Bwana,
Ewe Mungu wangu,
nakushukuru kwa moyo Bwana wangu,
Mwenyezi Mungu,
nakushukuru kwa moyo Mungu wangu,
maishani mwangu,
nakushukuru kwa moyo Yesu wangu,
utumishi wangu,
nakushukuru kwa moyo, asante.
Ewe Mungu wangu,
Nakushukuru kwa moyo,
Mwenyezi Mungu,
nakushukuru kwa moyo,
maishani mwangu,
nakushukuru kwa moyo,
utumishi wangu,
nakushukuru kwa moyo, asante.
Tazama sasa nakuja kwako,
Ee Mungu wangu, mimi kwa unyenyekevu
nikushukuru,
niseme asante.
Wema na fadhili
Ulizotenda Bwana maishani mwangu,
nikushukuru,
niseme asante kutoka moyoni, ninakushukuru wa mbingu, Bwana wa majeshi,
Jemedari tazama mtima wangu,
maishani mwangu
ninakushukuru jemedari wa mbingu,
wewe Mungu wangu,
unayenitegemeza,
siwezi chochote mimi,
ninakushukuru jemedari wa mbingu,
bila nguvu zako
Bwana Mungu wa majeshi,
nimeona mara nyingi,
ninakushukuru jemedari wa mbingu,
miujiza yako
katika maisha yangu,
hata kwa unyonge wangu,
ninakushukuru jemedari wa mbingu,
kwa neema zako
nayaweza mambo yote,
tawala uzima wangu,
ninakushukuru jemedari wa mbingu,
siku zangu zote.
nione yako.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ubariki vipaji hivi tulivyokutolea, ili kila vitakapotumika kadiri ya mapenzi yako, taifa lako lipate kuendelea kubarikiwa na watu wako wazidi kukutukuza na kupata utakatifu. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tuombe. Ee Bwana, utujalie huruma yako, utuondolee dhambi zetu, na neema zako hizi zituweke tayari kuadhimisha sikukuu zijazo. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Basi kabla ya matangazo, tubariki maji. Tubariki maji. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umetupa sisi wanadamu maji ya kutupatia uzima na kututakasa. Umetaka pia maji yaweze kuosha roho zetu na kutuletea karama ya uzima wa milele. Ee Bwana, tunakuomba kwa wema wako uyabariki maji haya tunayotaka yatutie nguvu Siku yako hii. Kwa maji haya uifanye pia ndani yetu chemchemi ya uzima wa neema yako. Utukinge kwa maji haya na maovu yote ya roho na mwili, tuweze kukujongea wenye moyo safi na kufaidi kabisa wokovu unaotupatia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa wema wako uibariki chumvi hii uliyoiumba wewe mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi asilete vifo na uzazi wa mapooza. Ee Bwana, tunakuomba kila mahali atakaponyunyiziwa maji tutakayochanganya na chumvi hii, yafukuze kila uovu na upinzani wa adui, nasi tulindwe daima na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Sasa ngoja niwaoshe na wale wenye dhambi zao.
Nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya.
Mungu ni mwema kila wakati. Basi kabla ya baraka ya mwisho tusikie matangazo. Karibu.
Sifu Yesu Kristo. Mapendo daima.
Daima mapendo.
Hongereni kwa adhimisho la sadaka hii takatifu ya misa. Basi kwa namna ya pekee tusikilize matangazo, na kwa kuanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na neema mbalimbali anazotukirimia, na kwa namna ya pekee kutuwezesha leo kuhitimisha novena yetu ambayo tulianza tarehe 2 hadi tarehe 10 kwa siku 9. Hatimaye leo tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kupitia adhimisho hili la misa takatifu ambayo ni sadaka kuu ya Kristo mwenyewe. Basi shukrani za pekee pia kwako Baba Padri mlezi wetu kwa kukubali kujumuika nasi, na niseme kwa kuendelea kukubali kujumuika nasi na kutulea vyema kabisa katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili pia, kwa kuwa homilia yako imegusa nyanja zote, na hivyo tuna wajibu wa kukushukuru. Lakini pamoja na kumshukuru Baba Padri mlezi wetu, ninatambua baba umeambatana na uwepo wa baadhi ya ulioambatana nao, pia ninawashukuru. Kwa hiyo utakapoona inafaa Wakati wako utaweza kuwakaribisha waweze kutusalimia. Lakini ninawashukuru pia walimu wetu ambao yamkini mko pamoja nasi mahali hapa. Ninawashukuru pia ndugu zetu wana TMCS wahitimu, na kwa namna ya pekee ninawashukuru wanachama wote wa mwaka wa kwanza ambao hii ni siku yenu muhimu sana ya kwamba mnapokelewa rasmi ndani ya jumuiya yetu. Lakini ninawashukuru wanachama wote pia kwa kuweza kujumuika pamoja kwa ajili ya kuhitimisha novena yetu. Basi nitambue kwamba uwepo wa wanachama wapya ambao kupitia dirisha la usajili tuliweza kuwapokea zaidi ya 360. Zaidi ya 360. Naamini leo hawajaweza kufika wote. Nitoe wito kuweza kujumuika pamoja nasi, hasa nyinyi ambao mmewiwa na kujumuika ndani ya jumuiya, muweze kuwa chachu kwa ajili ya wanachama wenzetu. Basi kwa msingi huo niwakumbushe kwamba ratiba yetu ya ibada ni kila siku Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 1 kamili hadi saa 2 kamili usiku. Kwa hivyo ninawaomba sana tujumuike pamoja kama tulivyosikia kwenye homilia ya Baba kwamba wito wetu ni kutafuta utakatifu. Kwa hivyo tunautafutaje utakatifu? Ni pamoja na kujumuika pamoja kwa ajili ya maadhimisho mbalimbali kama hayo, ibada mbalimbali kama hizi za jumuiya yetu ya TMCS. Pamoja na hilo, kama wanachama, ninapenda kuwakumbusha juu ya kongamano la TMCS Taifa, kongamano linalotujumuisha wana TMCS wote kanda ya Dar es Salaam na kanda zote kwa ujumla wake kwa ngazi ya taifa. Mwaka huu litafanyika jijini Dodoma ama Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma kuanzia tarehe 26 hadi 31 mwezi huu 2020. Kwa hiyo tunazo siku chache sana ambazo zimesalia. Gharama ya ushiriki ni 70,000 kwa mchanganuo wa usafiri wa kwenda na kurudi, gharama ya malazi na chakula, lakini pia gharama ya sare t-shirt. Najua tumetangaziana kwa wingi sana mara nyingi, kwa hivyo wale wote ambao mlichukua fomu kabla hata ya kwenda likizo, ninaamini mmeshazifanyia kazi na tuliwajulisha kwamba leo ni mwisho wa kuwasilisha fomu hizo ili hatua nyingine iweze kufanyika. Mathalan, hatua ya kuomba kibali kwa wale watakaoshiriki kwenye mamlaka ya chuo. Kwa hiyo tukichelewa, maana yake mnatupa sisi viongozi mzigo mzito kuanza kutafuta utaratibu ambao unafaa kwa kila mmoja wetu kuweza kushiriki. Lakini kwa wewe ambaye pia haukuchukua fomu, bado unayo nafasi ya kwamba kuwasilisha mchango wako na hatimaye kujumuika na wengine ambao wataweza kushiriki, na tushiriki wengi kwa wingi ndani ya jumuiya yetu ya TMCS. Narudia, kama Baba alivyotufundisha kwamba wito wetu ni kutafuta utakatifu, na katika kongamano hili tunaenda kupewa mafunzo mbalimbali ya kiroho na kimwili. Mathalani maisha yetu ya kimahusiano, Baba amegusia maisha yetu ya kiuchumi, maisha yetu ya sisi vijana na uongozi na siasa. Najua bado tunahitaji kujifunza zaidi na kupata chakula hicho kwa ajili ya kufanya maamuzi. Yamkini bado hatujatambua nafasi zetu. Kwa hiyo kupitia makongamano haya tunapata nafasi ya kujifunza na kutambua wito wetu na wajibu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawaalika sana tuwasilishe gharama hizo na utaratibu unaofaa. Basi pia tunawakumbusha kama jumuiya, ili iweze kustawi na kuendelea, lazima tuwe na utaratibu, na utaratibu wetu uliopo miongoni mwao ni kulipa ada. Kila mwanachama lazima alipe ada, na utaratibu wetu kwa muhula ni shilingi 2,500, kiasi kidogo sana cha fedha ambacho tunakimudu wote, lakini kwa mwaka ni shilingi 5,000.
Hiyo itatuwezesha ama itawezesha jumuiya kuweza kujisimamia yenyewe. Mathalan, tunaona mishumaa inawaka, tuna uhitaji wa visakramenti na mambo kadha wa kadha, lakini tuna uhitaji sisi wenyewe, tunahitajiana, ni wahitaji kwamba kuna wakati mwingine miongoni mwetu tunaelemewa na mambo ambayo mathalan ugonjwa, mathalan unaweza ukashindwa kulipa ada kutokana na mazingira ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo kupitia ada zetu tunaweza tukaona namna ambayo inafaa zaidi kukuwezesha wewe pale ambapo unakuwa umeelemewa na changamoto kama hizi. Kwa sione kama ni jambo la ambalo si la msingi, ni jambo muhimu na la kusaidiana sisi wenyewe kama wana mapendo wa Kristo wa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunapoanza muhula huu wa 2021 wa masomo, tunawakumbusha ni muhula wa mwisho kwa uongozi huu uliopo. Kwa hivyo kadiri ya mpango kazi wetu, tarehe ya uchaguzi ni tarehe 19 mwezi wa pili. Kwa vyama vyote vya kitume tarehe ya uchaguzi ni tarehe 17 na 18 mwezi wa pili, na tutahitimisha na uchaguzi wa jumuiya kwa ujumla wake. Ninawasihi na kuwahimiza, tunazo talanta za uongozi ama karama, jirani, rafiki, tuendelee kumwomba Roho Mtakatifu kufikia tarehe hiyo tuweze kuwa tumepata maamuzi ya mang'amuzi ya kwamba huyu anafaa kuwa kiongozi, sio kupiga kampeni. Piga kampeni kwa Roho Mtakatifu akuongoze kwa ajili ya kumchagua kiongozi anayestahili kuongoza jumuiya yetu. Basi Baba Padri Mlezi, kama nilivyoanza mwanzo, mwisho kabisa tunakuomba Baba, utakapoona inafaa kuwapokea rasmi hawa wanachama wetu wa mwaka wa kwanza kwa neno lako, wito wako na baraka ya kuwaweka rasmi katika jumuiya yetu na waweze kuitikia wito wa kutumika ama kutumikia jumuiya yetu ya TMCS NIT. Na baada ya sadaka hii tutakuwa na hafla fupi ya kuwakaribisha kuendelea kufurahi. Itakuwa kwa muda mfupi, si mrefu sana, kuendelea kuwakaribisha, lakini tutakuwa na zoezi pia la uzinduzi wa tisheti zetu za jumuiya, na ninatumaini wote hapa tukivaa tisheti kama sare tutaweza kupendeza zaidi. Preferential option for the poor ndio moto wetu, kipaumbele kwa wahitaji. Kwa hiyo utajivunia wewe kutembea umevaa kipaumbele kwa wahitaji, na wewe ni mhitaji pia katika mazingira fulani fulani. Basi tunawatakia ushiriki mwema katika jumuiya yetu na tujitahidi kutafuta utakatifu. Hizi ndizo miongoni mwa nguzo ambazo zinatusaidia kusimama imara katika utume wetu, katika kujitahidi kutafuta utakatifu. Na mwisho, si kwa umuhimu, ninaomba nimkaribishe mwenyekiti wa jumuiya yetu kwa itifaki ya utambulisho. Kama nilivyoanza, nimesema wapo miongoni mwetu, mathalan mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa TMCS kanda ya Dar es Salaam. Ninawaona wahitimu wetu, namuona katibu mstaafu wa jumuiya ndugu Injinia Jackson. Nawaona wengine pia ambao nimesema baba ataweza kuwakaribisha ambao wameambatana nao. Kama walimu wetu wapo pia watapata nafasi ya kuweza kutambulishwa na mwenyekiti. Tumsifu Yesu Kristo. Basi.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Ndio, asante sana katibu kwa kunipatia nafasi hii kwa ajili ya kufanya utambulisho kidogo. Lakini kabla sijaenda mbali, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ameweza kutukirimia siku takatifu na pendwa ya leo na alivyoweza kutuweka katika utume, kujua kwamba tunaenda kutafuta utakatifu. Utakatifu wote umo ndani ya mambo unayoyafanya ya kila siku. Kwa hiyo bila shaka na sisi kama wanafunzi wa Katoliki wafuasi wa Kristo lazima tuende kuwa watakatifu. Na angu la pili, namshukuru Baba Padri Mlezi kwa kufanyia misa takatifu siku ya leo, na nipende kukaribisha tu uendelee kuwepo kidogo, uone vijana wako ambao wako
Bila shaka na mimi atakuwepo. Basi ndugu wa mapadre na mlezi wetu, nipende kutambulisha kwanza uongozi wa TMCS NIT. Viongozi wetu wa TMCS NIT ndio tunafanya utambulisho wao kwa wakati huu, alafu ambao watafata walimu makatibu wastaafu tutafanya katika hatua nyingine ya pili. Baada ya ibada hii ya kwanza tuna ibada ya pili. Kwa hiyo ibada hii ya kwanza viongozi wa TMCS NIT watambulike, naomba tusogee mbele wote, alafu vyama vya kitume tutakuja kamati tendaji. Kwa kuna kamati tendaji watakuja, alafu na CLC kuna kamati tendaji utakuja, lakini TMCS wote viongozi naomba tusogee mbele. Dakika mbili zinatosha, karibuni. Tungekaa kwa nafasi zetu tunazofuatana ili sasa iwe rahisi kabisa kufanya utambulisho. Vyama vya kitume huku mbona sioni mwenyekiti wa kwaya ameenda, na nyie muje tujumuike moja kwa moja. Ndio. Vyama vya kitume CLC sijaona. Msifu Yesu Kristo. Basi kama tunavyoona walivyosimama mbele yetu, hawa ni viongozi wa TMCS NIT. TMCS NIT yenye CLC yenye kwaya, ndio hawa viongozi wake. Sasa ningeomba nianzie kule, unajitambulisha wewe ni nani na una cheo gani katika TMCS. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuanzie kule.
Mapendo daima. Majina kamili naitwa Paulo Pius Michael. Katika chama mimi ni mtia sahihi wa chama, kwa jina halisi wanaita signatory. Mapendo sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Peter Marco Lucas, kiongozi wa nidhamu wa kwaya. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Doto Masai, ni admin kutoka CLC.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Kwa majina naitwa Mary Kabelele, ni mdiakonia wa chama. Karibuni na karibuni.
Kristo Tumaini Lenu.
Kristo.
Kwa majina naitwa Sylvia Robert Mgera, ni mwadhini wa kwaya za Mtakatifu CLC.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Christian Vitalis, ni katibu msaidizi wa kwaya Mtakatifu Don Bosco NIT na pia katibu msaidizi wa chama cha kitume cha CLC, Christian Community tawi la NIT. Karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Eric Alfred Mgani, ni katibu wa kwaya Mtakatifu Don Bosco na ndio ambao tumehudumu kwa siku leo kutukumbusha hapa Msikiti Mtakatifu. Mapendo sana. Hivyo ningependa kuwakaribisha kwa upande wa mwaka wa kwanza tujiunge, tujumuike nasi tuweze kusukuma gurudumu tufike pale ambapo tunastahili. Mapendo sana. Lakini vile vile kwa namna pekee bila kusahau niwakaribishe mwaka wa kwanza, mjisikie mko nyumbani na sisi mwaka ni sahihi sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Joakim Joel, ni makamu mwenyekiti wa kwaya, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa chama cha kitume cha CLC. Karibuni sana.
Yesu Kristo. Mwimbie Bwana katika roho na kweli. Kwa majina naitwa Kevin Melchior Wezaula, ni mwenyekiti wa kwaya ya Mtakatifu Don Bosco NIT. Karibuni sana kwaya.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwiko. Kwa majina naitwa Justus Juliet, Mchungulia NIT.
Tumsifu Yesu Kristo.
Utamkazia macho. Kampeni.
Majina matatu, naitwa Raymond Oscar Barogo, tuipigia TMCS NIT, ni mwenyekiti wa chama cha Kitume CMC Christian Life Community. Kama itoshi, ni katibu msaidizi TMCS Dazon. Tumsifu Yesu Kristo.
Mapendo. God is good all the time. Kwa majina naitwa Jackson Aaron, ni katibu TMCS.
Kristo tumaini letu. Kwa majina naitwa Anet Masai, ni mratibu msaidizi TMCS. Mapendo daima. Kwa majina naitwa Victoria Tembo, ni mhazini mkuu TMCS NIT. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Kwa majina naitwa Catherine Mgata, ni mratibu msaidizi TMCS NIT. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo.
Tumikie na kuwajibika.
Naitwa Lucy Vitale, ni mhazini msaidizi wa chama chetu cha TMCS, pia ni mhazini msaidizi wa chama cha Kitume Charismatic Katoliki. Nawakaribisha wote wa mwaka wa kwanza ambao wamefika chuo, na nawakaribisha msipotee, mnione jamani, sisi tunatangaza upendo wa Kristo katika chama cha Charismatic Katoliki. Pia unajifunza mambo ya kumpokea Kristo, na pia ukimpokea Kristo hatakuja kukuacha kamwe katika masomo yako, na utaisifia na utatangaza kote kusema kweli NIT nimempokea Kristo na nimemjua Kristo. Karibuni katika chama cha Charismatic Katoliki. Hapa hapa fellowship ipo kila Jumapili saa 10, maombi Jumatatu na Jumatano saa 2:30 usiku pale nyuma ya kwenye ile ndege yetu pale sio. Tunawakaribisha sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Amani na salama. Mimi naitwa Paulo Amoni, ni katibu msaidizi wa TMCS. Japo kuna majukumu mengi mengi mengine ya uongozi huko, tunakuwa mlio tuko pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo. Mimi ni Alois Maugo, katibu mtendaji TMCS NIT.
Mapendo. Daima. Daima. Mapendo. God is good. All the time. All the time.
God is good.
Kwa majina naitwa Angel Paul Kabishe, ni makamu mwenyekiti TMCS NIT, pia ni katibu msaidizi Charismatic Katoliki NIT. Tunawapenda sana mwaka wa kwanza, msidanganywe, si unaambiwa Charismatic si ni walokole si nini, hapana. Wa Charismatic ni Wakatoliki kabisa, na kama sio Mkatoliki wewe sio Charismatic. Kwa hiyo karibuni Charismatic, mtakuwa kiroho, sisi tunawapenda. Tuna outing nyingi, tunatembeleana wagonjwa, yatima, wenye shida, tunasaidiana, tunakaa pamoja. Nadhani mliona usiku wa siku mambo yalivyokuwa moto. Kwa hiyo tutaendelea kuwa zaidi hapo, tunakaribisha sana. Mungu anawapenda.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Naam, naitwa John Kasigwa, ni mwenyekiti wa TMCS NIT. Nimeshangaa kitu kimoja, charismatic nimesema vyama vya kitume na kiongozi amebaki hapo. Aidani, usiwe sio kiongozi wakati tumesimamia uchaguzi pale. Mbona hujiamini kijana? Njoo. Sio kiongozi. Kwa hiyo sasa niwakaribisheni sasa ndani ya TMCS NIT, tujumuike pamoja ndani ya vyama vya kitume kama walivyosema, viona vyote viko hapa. Utakachowiwa, unaweza kuwa mwanakwaya kuwa mkarismatic, unaweza kuwa mkarismatic ukawa CLC. Naona eh? Lakini sisi tukawa tunaishi pamoja kwa upendo wa Kristo, kwamba tuweze kueneza Injili, tuweze kufika salama, kwamba tuwe nini, tuweze kuwa watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi watakatifu.
Sikia, sikia leo, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Hii sauti inabeba hisia zangu zilizomo moyoni mwangu, sikia Bwana sauti yangu. Naeleza furaha niliyo nayo, na hamu ya kukushukuru, sikia Bwana sauti yangu. Na kufunulia moyo wangu uko wazi,
Na kumiminia sifa na tenzi Mwenyezi.
napiga kelele, usikie Bwana sauti yangu.
Sikia, sikia Bwana, sikia, sikia Bwana, sauti ya moyo, moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo. Wewe ni Mungu kila wakati, wewe ni Mungu kila wakati,
Kwenye furaha
wewe ni Mungu kila wakati,
na kwenye magumu sana,
wewe ni Mungu kila wakati, wewe ni Mungu